Andika pointi hii: WEKA MIKAKATI YA KUZIFIKIA NDOTO ZAKO au ya kuyafikia malengo yako. Kumbuka kuwa kila mtu anayo malengo, lakini sio watu wote wanaweza kufikia malengo. Kwa hiyo ili wewe uweze kuyafikia malengo yako au kuifikia mipango yako, ni lazima uwe na mikakati. Mikakati ndio itasababisha wewe sasa uweze kufikia malengo yako au uweze kufikia ndoto zako. Labda una lengo la kuwa na mtaji wa shilingi milioni 5. Sasa unaanza kuwaza sasa nitafanya jambo gani ili niweze kupata shilingi hiyo milioni 5? Kwa sababu unakuta umeweka malengo, hauna pesa, hauna kitu chochote. Sasa unapokuwa na hilo lengo, sasa unaanza kuwaza nitapataje shilingi milioni 5? Nitaanza na biashara gani? Kwa wakati mwingine unaweza kusema kwamba ngoja nianze na mtaji wa biashara ndogo ili niweze kupata biashara hii kubwa. Kwa hiyo naanzia hii ngazi ya kwanza ili niweze kufikia ngazi ya pili. Kwa hiyo unapokuwa sasa unaanza kufanya biashara ndogo ndogo, lengo lako ni kwenda kufikia lile lengo la kuwa na biashara ambayo ni kubwa. Kuna mtu mwingine labda ana malengo ya kuja kuwa mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo anawaza sasa malengo kwamba nitafanyaje sasa ili niweze kuwa mwanamuziki mkubwa. Sasa ndo yale mambo ambayo unaanza kuyafanya ndo mikakati. Yale mambo ambayo utayafanya ili uweze kuwa msanii mkubwa ndio mikakati. Labda unatamani kuja kuwa mwigizaji mkubwa. Sasa yale mambo utafanyaje ili uweze kuwa huyo mwanamuziki mkubwa ama kuwa huyo mwigizaji mkubwa? Sasa hile ndio mikakati. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuzifikia ndoto zako kama huna mikakati. Ndio maana watu wengi sana wana ndoto za kuwa watu wakubwa. Ukimuuliza mtu yeyote yule atakwambia hivi, mimi nataka nifanye kitu fulani, lakini unakuta hafanyi kile kitu kwa sababu hana mikakati. Kwa hiyo kufikia ndoto zako ama kufikia malengo yako ni lazima uwe na mikakati. Ndio maana kuna watu wengine unaweza ukadharau kwa vile vitu anavyovifanya, lakini yeye anachokifanya anakuwa anakijua, ama yeye anachokifanya anakuwa anakitambua. Kwa hiyo anapokuwa anakitambua, ndio siku za baadaye utakuja kuona maisha yake yamebadilika, tayari amekuwa mtu mkubwa, tayari ana maisha mazuri. Lakini kumbe alipanga mikakati na kaanza kuitekeleza mikakati. Sasa kipindi unapoanza kuitekeleza mikakati, watu hawatakuelewa, watu watakudharau, watu watakutukana, watu wataona kama umepotea njia. Lakini baada ya ile mikakati yako kukufikisha katika malengo yako, ndio kipindi ambacho watu wengi sana wanaanza kutamani kuwa na maisha kama ya kwako. Ndio watu wengi sana sasa wanakusogelea, wanataka kujifunza kwako ili uweze kuwasaidia na wao wazifikie ndoto zao.